Tunapenda tuzungumzie leo juu ya kuabudu Mungu mmoja. Kuabudu Mungu mmoja. Kuabudu Mungu mmoja. Unaweza ambia hata mwingine ati kuabudu Mungu mmoja. Kuabudu Mungu mmoja. Kuabudu Mungu mmoja. Amina, amina.
Amen.
Katika neno kuabudu muna neno ibada, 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 ibada. Kwa Kifaransa ibada inaitwa culte, culte, culte. Sie wa Kristo hatuendake kumisa. Mnasikia?
Ndiyo.
Sie wa Kristo hatuendake kumisa, lakini tunaendaka kunini? Kuibada. Amina, amina.
Amen.
Wakristo hawaendake kumisa. Misa ni mkusanyiko ya watu wenye walishaka kufa. Amena. Watu wenye walishaka kufa ndio wanafanyaka misa. Kwa Kifaransa wanaita nini? Messe. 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 Lakini sisi wa Kristo tunaendaka kuibada. Na wakati tunaenda kuibada, tunaenda abudu nani? Mungu. Amina, amina.
Amen.
Gisi tumeikala humu, tunaikala hapa. Gisi tuko na kuya hapa, munasikia tunakuja imba, tunaomba, tunakuya abudu, tuko na abudu. Ile njo maabudu, tuko na abudu nani? Mungu. Amina, amina, amina.
Amen.
Sasa historia hapa nimesema tunataka zungumzia juu ya kuabudu Mungu. Yaani jinsi tuko hapa, tuko katika maabudu. Mtu wa kuabudu ni yule mwenye amefika mbele za Mungu, anaomba, anaomba Mungu, anaimbia Mungu, anasifu Mungu, pia anakutolea Mungu. Ni kufanya nini? Ni kusifu Mungu, ni kuabudu Mungu. Amina, amina.
Amen.
Sasa hapa pale ambapo tumesoma, Biblia inasema ni wakati Yesu Kristo ameshafika, ameshabatizo, maana Yesu ni Mungu, alikuja akapita njia ya haki ya ubatizo. Biblia inasema kwamba shetani akakuja, yeye shetani aliyemjaribu akakuja akajaribu Yesu, na katika jaribu yake alikuja akajaribu Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa tayari yeye ni Mungu na akiinua uungu wake. Lakini wakati Yesu alikuwa akiomba, akiabudu, akiita ukubwa wake, Biblia inasema shetani akakuja akafanya nini? Akamjaribu. Yaani wakati tuko na kuyaomba hapa, wakati tunakuya abudu hapa, wakati tunakuya sikia neno ya Mungu, msizanie shetani itabakia kimya. Hapana. Amina. Mashetani haitabakia kimya. Majaribu hawatabakia kimya. Watakuya tu wataanza sema tai na usa nje ndasomea pale. Na usa nje ndasikia maneno pale. Na usa nje ndasikia maneno ya Mungu pale. Usizanie wale ni watu. Ukuona kusura ni watu, lakini ni nani? Shetani ndiye anapitia maroho zao, paske banaanza pigana ndesha na kazi ya nani? Kazi ya Mungu, kazi ya kuabudu nani? Mungu. Biblia inasema aseme wakati Yesu alikuwa anaomba, shetani naye akatokea pale. Yaani unaweza omba uzanie uko pale wewe peke, shetani naye atafanya nini? Naye anatokea kule. Asa nianje angalie kama huyu anaombaka namna gani. Huko nasema haleluya Baba. Baba, Baba, ninakuomba asubuhi ya leo. Mungu, ndio unaona mtu yuko naomba, uko naomba, uko naomba. Wewe yuko nasema, Yesu Kristo, nibariki, nibariki, nimefika mbele yako. Wewe mwenyewe uko naomba, mawazo yako tena natoka pale, uko kule deja. Muvile, mimi uko nasema, Baba, Baba, Deja unakumbuka, tulikuwa na fulani tena fulani. Nero tunaona sie kinywa yako iko nasema baba baba baba, mema wazo yako na iko wapi? Shetani alijafanya nini? Alishaibeba, sio amekuta deja uko nafanya nini? Uko nataka abudu Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana hapa Biblia inasema wakati Yesu alikuwa katika maombi akiomba, Musikie sasa. Shetani kitu kenye kinaachaka shetani anakasirika. Kenye kinaachaka msharibu anakasirika. Kenye kinaachaka shetani anakasirika mu maisha. Anakuletea magonjwa, anakuletea vitisho, anakuletea vitisho, malaana, mikoshi. Ni juu ya nini? Wakati anaenda kuta kwamba umekamata nafasi moya, umekamata position moya, unaanza abudu nani? Unaabudu Mungu. Donc deke utakamata kusema hapa na mie ninaabudu Mungu, ninaimbia Mungu, ninaomba Mungu, ninatumikia Mungu. Shetani kile ni kitu kinamkwazaka sana. Yaani anaenda kuta kwamba manake sifa zote zitaendea nani? Zitaendea Mungu. Mie shetani ninatoka vile, ninatoka kapa. Shetani anafanya nini? Anakuya kujaribu. Ndio maana anakuya Yesu anamwambia, ameenda kuta Yesu iko nafanya nini? Iko naabudu, iko naomba. Shetani naye anakuya anasema, Biblia inasema kwamba akamuonesha nini? Aseme akamuweka katika mlima, akamuonesha nini? Akamuonesha mafalme, yaani maruayome, utawala, akamuonesha maruayome, akamuonesha mamali, akamuonesha utukufu yote, maoro, madiama, manyumba, akamuonesha mazahabu, magari, akamuonesha vyote. Sikia kisi shetani alisema. Akasema nini? Wakati kama ukishuka na mia hapa tu unaniabudu, unaniangukia, unaniabudu, vile vyote nitafanya nini? Nitakupa hapa. Unaona kitu kenye shetani iko na reklame ni nini? Kumwabudu. Yaani anapenda tu watu wafanye nini? Wamwabudu. Anapenda sifa tusizipatie nani? Mungu, lakini tuzipatie nani? Tumupatie yeye. Ndio anasema wakati mtaniabudu nitakupatia ile mafalme zote, utakuwa mfalme, utakuwa bwana, utakuwa tajiri, utakuwa. Ndio maana mu maisha yetu wakati tuko naishi, kila zambi yoyote yenye mwanadamu anaweza fanya, hakuna zambi yenye iko kuutukufu ya Mungu. Amen, amen. Hakuna zambi yenye iko kuutukufu ya Mungu, jamais. Hakuna zambi yenye mtu atasema useme mie Mungu ameniambia nifanye zambi. No. Zambi yoyote iko kuutukufu ya nani? Ya shetani. Unakuwa deja uko unafanya nini? Uko naabudu shetani. Ndio yule shetani anasema nini? Anasema kama ukianguka ukiniabudu nitakupatia vile vyote. Yaani mumaabudu. Parce que sujet yetu ni kuabudu Mungu mmoja. Mumaabudu. Shetani yeye ni mwizi, yeye hana kitu. Me mwenye iko na vyote ni nani? Ni Mungu. Maana Biblia inasema kwamba mwenye aliumba mbingu na dunia ni nani? Ni Mungu. Mwenye aliumba vyote ni nani? Ni Mungu. Vyenye vinaonekana na vyenye havionekani mwenye aliumba ni nani? Ni Mungu. Maana Mungu ndio mwenye iko na vyote. Yaani kama shetani anaweza sema uniabudu nitakupatia nyumba, nitakupatia bwana, nitakupatia bibi, nitakupatia gari, nitakupatia nani? Vile vyote yeye hakuumbaka hata kitu kimoja. Mwenye aliumbaka vile vyote ni nani? Ni Mungu. Yaani shetani anataka kudanganya tu bure. Anapenda mpigie magoti, anakuingiza katika dhambi, anakuingiza katika mambo mabaya juu muabudu. E pourtant yeye hakuumbaka hata kitu kimoja. Shetani hakuumbaka kitu. Mekuko Mungu mmoja. Mwenye ni Mungu aliye juu ya yote. Le Dieu vivant, mwenye iko tout puissant, créateur des cieux et de la terre, Jésus Christ. Biblia inasema yeye ndio alifanya nini? Yeye ndio mwenye aliumba yote. Yeye ndio mwenye aliumba nini? Yote. Wakati aliumba yote, sasa huyu Mungu yeye ndio anasemaka kumbe yeye peke peke ndio anakuwa aabudiwe peke. Yeye peke, kumbe yeye ndio aabudiwe. Ukisema unaabudu Mungu mwingine, iko zambi ya mkubwa. Jadi mumaabudu ndio mwenye muko richesse yote. Wakati unaabudu Mungu mmoja, wakati unaabudu Mungu mule ndio mwenye muko ufalme, mule ndio mwenye muko utajiri, Mule njo mwenye muko uponyaji, mule njo muko protection. Wakati unaabudu Mungu ule Mungu mmoja.
Moja. Amen.
Shetani akasema aseme nitakupatia vile vyote. Vile vyote nyiko kule. Ile mafalme, manyumba, mazahabu, mao. Gisi wanaweza kuambia mwai Butembo yote tunakupatia ile manyumba hivi ile yote ya Butembo yote tunakupa. Tunakupatia hiyo na kuanzia sasa leo ero ushanje usikuwe na hubiri tena vile. Kwa mfano Jacob, usikuwe na hubiri tena vile gisi unahubiriaka, tunakupatia manyumba huku, tunakupatia makombe de milliards de dollars. Mais usikuwe nafanya nini? Usikuwe na hubiri gisi unahubiriaka. Pale wanataka nitoshe ku Mungu. Wanapenda niabudu Mungu mwingine.
Ngine.
Mungu mwingine. Amen, amen. Yaani kitu cha kwanza kenye kila mtu ajue, ujue kwamba katika maabudu njoo mwenye mko vyote.
Amen.
Kama unaabudia shetani, shetani atakulipa. Oh, shetani yeye ni mwongo. Biblia inasema shetani ni mwongo. Yeye anachinja, anaua na anaribisha. Ukiabudu shetani, ujue atakulipa tu vya mabaya. Ile mandeur. Huko baba moya hivi mwenyewe ninakumbuka alikuwa na ni tajiri, alikuwa tajiri mka wakati kadogo moya hivi. Na wanamuonaka na ni machere kule Msandroville. Iko natembeza ipa ubange, iko naenda ipa ubange. Kumbe akapata ile njia ya mubaya, wakamwambia aseme ukifanya hivi na hivi usakrifie mama yako na baba yako utakuwa millionaire. Aseme wakati kenda fika akaenda sakrifie wazazi yake wote wakakufa. Na kweli mbaba akakuwa na pesa. Pesa zilikuya, zilikuya, zilikuya. Shetani ndio amefanya nini? Si amempatia?
Memdanganya.
Amempatia. Alisikia sauti ya shetani akamwabudu na shetani akampatia. Mei ikafika wakati sasa shetani tena akamtokelea akasema, a iba sasa mie nimekufa tena hamu ya damu inaomba wewe njoo ninakamata. Wewe. Wakati alikuwa na iko mbiro akashangate, maana Herodi nakufa tu hapa na si donge nakufa Herodi tu. Wakati alikuwa anasema anaangukia mara mwamu mlango hivi ya biro yake. Wakati anaanguka mlango yake amesha kufa, watu wanamuzika. Nyumba yenye alikuwa analisha jenga sawa. Ikafika wakati moto ikatokea moya mingi ikalunguza nyumba. Na bibi yake akarudia kwa mambo, mwanaume alikuwa kakochi na shaka ina muhali za mubaya. Ule jo shetani. Yaani wakati anabariki, anakubariki, anakupatia tu kidogo. Mais un jour vile vile anakupatia utabilipaka. Wakati unamuitika tu, anakuingiza muzambi fulani, unaitika. Unaitika. Ujue gisi ule mwenye uko naitika, yeye atakulipa vya mubaya. Njoo Biblia inasema aseme sasa shetani wakati alikiambia shetani, alikiambia Yesu, kama ukiniangukia kuniabudu nitakupatia zile mafalme zote. Aseme Yesu naye hakunyamaza, naye akamwambia imeandikwa tena, imeandikwa tena. Yaani nyie Wakristo wenye muko humu, ninapenda niwaambie hii kosee njoo hii. Msikuwe na kuya tu hapa kukuya omba omba, tuombe tuombe tuombe. Eh baba, eh baba. Bo tumefika kwa wakati ya kuomba. Eh baba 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 baba. Eh baba, shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuomba ni mzuri. Lakini kitu yenye nataka kusaidia, jua pia neno la Mungu, jua pia maandiko katika nini? Katika Biblia. Si mnaona? Shetani sijua anakuja Yesu anasema imeandikwa hivi. Mimi ninakupatia zile mafalme zote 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 zote. Maisha anakumbuka no, imeandikwa tena hivi. Mnasikia? Yaani mtu anaweza leta verse. Anapenda kutoshe mlengo ya Mungu na umpatie ingine verse. Usibakilie mu verse yake. Amesema hapana, ndi na zamani watu walikuwa kanatona wanaendaka na masanamu. Ha! Na wao wakati anakwambia vile useme akose na kweli akose di. Akose di. Donc hauna hata verse na wewe moya ya kuonesha kwamba sie tunaabudu Mungu katika roho na nini?
Na
Bila kumuona. Yeye ni roho, hatuwezi pia kufanya nini? Kumuona. Na hakika kwa hiyo mtu anakia kwambia hapana, kubatizwa, mtu kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wala mwenye anabatizwa kwa jina la Yesu ni chimoya. Na wewe mtu mwenye tuko na wewe humu, wewe mtu anakukonvengere vile unaona sema ndio ni chimoya. Ha! Nani kwambia vile? Njoo ninataka kuambia kwamba jua maneno ya Mungu. Ndio maana sasa tutakuwa nakuwa humu. Inaomba mnakuwa na mabiblia. Matika mata kwa patia Mary Biblia ya Swahili pale. Na ukamata ya Faransa. Tukwe nasoma. Tulia tukasoma. Ndio vile. Tafika wapi na watoto itakuwa na watoto wanapatia mabiblia msomo. Shetani anakuambia Yesu imeandikwa. Na Yesu anasema nini? Imeandikwa pia. Shetani anasema sema imeandikwa, na Yesu anamwambia imeandikwa. Ikakuwa namna gani? Shetani anapenda yeye afanye nini? Wamuabudu. Mnasikia ile lengo? Manake mtu mwenye anakuletea verse, anakuletea mafundisho vya ovyo ovyo, anapenda wewe njoo ufanye nini? Umuabudu. Anapenda uabudu Mungu wake. Et pourtant sie tuko na Mungu mmoja. Son nom c'est qui? Jésus Christ. Njoo wakati unamwabudu unaitika deja yake anasema baba ingakwe. Ingakwe. Ha? Ingakwe. Mungu njoo Yehova. Ah, njoo Yehova. Ah, kweshi Mungu njoo Yehova. Ha? Biblia inasema vile wapi? Mwambie tu nipatie verse kwenye Yesu anasema baba yangu njoo Yehova. Sasa utamwambia vile anakimbia. Mtu anakuja anasema hapana, inaomba munyumba yako tu unatia sanamu, unatia foto ya Yesu, unatia Yesu, unatia na msalaba, unatia na marmite, Yesu wa marmite unamtia mnyumba yako. Muulize vile vinaandikiwa wapi? Ni verse gani? Ni verse gani? Sasa utamwambia vile mara pili mara tatu tena kuta anafuata kuchukia sana. Anaenda kuta gisi wewe uko namna gani? Ambaye alishakaenda mkasomo somo. Abri ya mukosa mukasomo so. Pascal anaenda kuta ke dimension yako imekuwa yulu. Tusome verse 10, verse 11 msikie wakati Yesu alihamakia shetani akasema imeandikwa abudu Mungu mmoja. Verse 11 msikie nasomeka hivi. Kisha shetani akamwacha na tazama malaika. Kisha shetani akamwacha. Mnasikia? Donc wakati shetani alikuwa na verse na Yesu alikuwa na nini? Na verse. Shetani analeta nyingine verse na mwingine analeta nyingine verse. Ha? Shetani anaenda kuta kisikoshi huyu ni nani? Huyu naye ni mwingine. Yeye peke peke akafanya nini? Akamwacha. Ata twende. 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 Tuashi twende. Njo maabudu, kuabudu Mungu inagombaniwa na watu wa mingi. Watu wa mingi wanapenda mamiungu zao njo wenye watu waabudie. Mesie hapa tunaabudu Mungu mmoja. Jina lake nani?
Yesu.
Yesu. Ndio maana sie wote gisi tuko na kusanyika humu, tuogope Mungu. Yeye ndio Mungu mkubwa mwenye aliumbaka vyenye vinaonekana na vyenye vya kuonekana vyenye havionekani. Ndio mwenye alituumbaka sie wote, tumuogope. Haiko tu kufika hapa unakia unaomba, baba, baba. No, maisha yako pia iogope nani? Ogopa Mungu. Paske huyu Mungu mwenye tuko naabudu huyu iko Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye nini?
Wivu.
Ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu. Yeye haezi itika. Msikie. Msikie. Nisomee kitabu cha Isaya. Esaïe. Esaïe chapitre 42 verset 8. Mungu ni mwenye wivu. Donc wakati tuko na kiomba Yesu, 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 tujue gisi ni Mungu mwenye wivu. Mfransa wanasema c'est Dieu jaloux. Ikala tu Matie, soma na ikala. Ndiyo, ndiyo. Yeye ni Mungu mwenye wivu.
Esai, ukamate Isaya 42 mstari wa 8. Ile somo inaomba kila mtu ajue wakati tuko na kuabudu Mungu, huyu Mungu ifo tumuogope. Yeye hataitika unakuwa na yeye tena unakuwa na miungu mingine. Hapana, haiko bie. Inasomeka nini?
Isaïe chapitre 42 verset 8 inasomeka hivi: Mimi ni Bwana, ndilo jina langu,
Ndio. Mimi ni Bwana ndilo jina langu, ndio,
na utukufu wangu sitamupa mwingine,
na utukufu wangu sitampatia mtu mwe. Achia pale, wala malizia verse. Utukufu wangu sitaipatia mtu mwingine,
wala sanamu ya kuchonga sifa zangu
wala sanamu ya kuchonga. Mungu anasema hata ipatia sifa vile yeye ni Mungu mu.
zake. Moja.
Kama unaomba Mungu, jua gisi hapa niko naomba Mungu mumoe, hapa niko naimbia Mungu mumoe, hapa niko natolea Mungu mumoe, hapa niko nasifu Mungu mumoe. Yaani usizanie kwamba umekia sifu pastor hapa, pastor basi pastor asifiwe, asifiwe, ainuliwe. Unakuta mjisomo huku mara mwa mbele basha tengeneza kwenye pastor anaikalaka wanafuata tia ulukiti lwa kabambi kwenye ule mfalme anaikalaka donge anakuwa kama yeye ndio Mungu wa mulu. Unaenda na kiti ambukile pale kwenye pastere lukiti lwa Saulu naro wanalutengeneza wao lunakuwa lwa kabambi. Lwa kabambi pale njo kwenye pastere anaikalaka. Donge anakuwa kama yeye ndio Mungu wa mule. No! Hata mie hapa. Kumbe nina ikala kule wa kuhubiri anakuya hapa. Haikusema aseme juu mtu amekuwa pastor mama amekuwa mutitre moya na Mungu, hapana. Haiko vile. Aseme Mungu hata partager utukufu wake na mtu mwingine. Utukufu yake hata ipatia mtu mwingine, hawezi ipatia mtu mwingine hata kidogo. Ndio wakati tuko na abudu, patia ile Biblia mimi, wewe ukamate hiyo. Wakati tuko na abudu tuogope. Ni Mungu mwenye wivu. Ha. Kwanza wakati unaomba unasema hapa ninaomba Yesu. Si Yesu mwenye anasema mimi ni pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Vile ni Mungu iko hai, eh? Use hapa ninaomba Yesu. Meteno unapiga magoti, wakati unaomba ibo unakamata kamuti, eh? Unaenda uza kamuti kenye maisha yako Yesu wa marimite. Ibo unakatia pale, useme huyu njoo nani?
Ndio Yesu.
Ha. Ile ni upagani wa ndugu yangu, wa mama yangu. Hapana. Hapana, hapana. Biblia inasema Mungu yeye hawezi onekana. Kamata Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy chapitre 4 verset 15. Kumbukumbu la Torati verset 15. Tuko nasema juu ya kuabudu Mungu mmoja, Yesu Kristo. Deuteronomy, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Ndiyo. 4.
Sura 4 mstari wa 15. Inasema mwenye amepata asome. Nasoma tu. Musikie. Vadire Mungu yeye iko ndiye unique. Jésus il est le Dieu unique. Hatuwezi mfananisha sema tunakufananisha bwakosa alikuwa hivi. Ndio maana nawaambiaka hakuna mwenye alipichaka Yesu foto. Mnasikia? Hakuna mwenye alipichaka Yesu foto. Yesu hana foto, yeye ni Mungu, iko esprit. Deuteronome 4:15 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Nanyi mujiangalie vema nafsi zenu,
Oui. Muangalie vema nafsi zenu.
kwa sababu hamukuona umbo lolote
Kwa sababu hamkuona umbo lolote. Muangalie nafsi zenu, hamkuona sura ama umbo lolote
katika siku ambayo Yehova alisema nanyi
katika siku Bwana alivyokuwa nanyi, hamkuona sura yoyote.
katika Horebu
Ndiyo.
kutoka katikati ya moto.
Kamata verse 6 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Ili msitende kwa uharibifu, wala msijifanyie wenyewe sanamu
Msizifanyie nyinyi wenyewe sanamu, eh? Vedile musiende kwa mumenizie useme a basi mtutengenezie kakope moya hivi tunakatia pale pembeni kenye tutakuwa naombea yako, eh? Ndiyo, malizia verse.
Verse 16 inasomeka hivi: musiharibu nafsi zenu na kujifanyia sanamu ya kuchonga mfano ya sura yoyote. Unasikia? Verse inasema isikuwa hata mfano ya sura yoyote. Mnasikia ba mama yangu, ba baba yangu? Vedile sura yoyote, kama ni sura ya ng'ombe isikue, kama ni sura ya mtu umusipime, mseme mnafanya hata mnatengeneza, mseme kakue ka hivi, kumbe wakufanya hivi, kumbe wa mwenye atakuwa hivi, wala mwenye iko hivi. Usifanye sura yoyote. Verse pale kumwisho nasema wala sura mfano ya mwanaume au ya mwanamke. Mnasikia ile verite? Vedile Mungu hatuwezi mulinganisha, mseme tunatenganisha hapa ero hapa, tunatengeneza mumama wa hivi tunamutia hapa hivi, wala tunatengeneza sura ya mubaba atakuwa anakuwa hivi. Ule wakati utakuwa naomba tunaenda piga magoti. Ile ni zambi, manake zambi ya mkubwa sana. Pale umelinganisha. Mungu alisema Muisa akasema nini? Utukufu yangu siwezi igabula na mtu mwingine. Yeye ni Mungu mwenye iko roho ambaye haonekanake. Ile sura ya mwanamke, sura ya mwanaume, useme leo joy. Niliona mwingine iko naomba anafata funga maji, iko nalia, iko mbele ya foto, kama ilikuwa foto ya Kimbangu ya nani ya kama Joe Branham, anafata funga macho analia, analia, analia. Kule ni upale, ile ni machukizo mbele ya Mungu. Ndio maana gisi sie tuko hapa, tuko na abudu Mungu mumoya, na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Hakika hatuwezi tukafanya nini? Tukaabudu Mungu mwingine. Vedile wakati shetani anakuambia Yesu, wakati ukiniabudu, ukianguka, unapiga magoti, mie nitakupatia vile vyote. Njo usiitikake kupigia mafundisho yengine, eh? Mnasikia? Usiitike kupigia mafundisho yengine magoti. Useme hii ero hii jo hapa akose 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 akose. Unapigia magoti. Pale deja umekuwa na umechanganya, umechanganikiwa. Parce que verite njo ile. Yesu yeye ni Mungu na ni roho. Hatuwezi tukamuona, hatuwezi tukamchapa. Maana Biblia inasema asikuwa hata sura ya mwanamke ama sura ya mwanaume, tusichape. Mefika murida ambia sema wanatengeneza kama marmite ka Yesu bana, Yesu anakuwa huyu. Eh? Na wakati tunaomba, ase wanamtia pale, ase tunaanza omba. Yesu Yesu, tunalia, tunashituma na kulia vraiment. Ule haiko Yesu. Lakini siye Yesu ndio mwenye tuko naye hapa, mwenye tunasikia neno lake, tuko na musikia, na wakati tutamuomba yeye anafanya nini? Anatusikia, kwa sababu tumekuya muabudu yeye peke.
Amen.
Kwa sababu ni yeye peke ndio mwenye sie tunaabudu. Wakati unaabudu Yesu yeye peke, unamwabudu yeye peke, unamwabudu yeye peke, naye atashuka na kutendea maajabu. Tuendeleshe somo yetu na tuko naendelea kumaliza. Paske Isaya alisema nini? Mungu afanye nini? Mungu ngwani barudilie puke kila mtu apasikie. Isaïe chapitre 42 verset 8. Mungu akasema nini? Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, utukufu wangu sitampa mtu mwingine, wala sanamu ya kuchonga. Aseme hakuna siku atapatiaka utukufu yake. Aseme kwa njia sasa imie Mungu hapana. Mwanje nenda piga magoti mbele ya ile marmite, wala mbele ya ile msalaba, wala mbele ya ile foto. Wala aseme Mungu yeye iko unique, donge iko createur, utukufu yake hata ipatiaka mtu mwingine. Ndio kulifika wakati wafalme moya hivi. Njoo imagine, njoo nakuwa nakwambia wake kuvoteke umekuwa mkubwa, fanya angalisho. Parce que y a des fois bana kuvote umekuwa mtu mkubwa, banaenda kupatia, unaenda ona watu wanaanza kupatia sifa za Mungu. Sifa za Mungu. Ha. Ngwani basomea hapa historia moja hivi. Kulikuwa mtu mwenye wanaita Herode. Actes des Apôtres chapitre 12 verset 21. Msikie historia kama ilikuwa namna gani. Ilikuwa hivi. Actes Matendo ya Mitume 12 mstari wa 11 inasomeka hivi. Kwa siku moja iliyochaguliwa, Herode Alijivika na mavazi ya kifalme, akaketi kwa kiti cha ufalme, akatoa maneno mbele yao, na watu walipiga kelele wakisema, he, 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 ni sauti ya Mungu, si sauti ya mtu. Mara moja malaika ya Mungu alimupiga kwa sababu hakumupa Mungu nini? Utukufu. Akaliwa na vidudu, akatoka, akakata roho. Unasikia? Huyu ni mtu mwenye alikuwa anaita ni mfalme. Watu wanaona gisi iko naongoza nchi, Herode, Herode, Herode. Watu wanasema na sauti yake vile gisi niko nasema hapa, watu wanaanza sema haiko tena sauti ya Mungu ile. Ya mtu plutôt, ile ni sauti ya Mungu. Haiko pale mkiti yake alishafuata kuwa hivi. Onge sifa zote zilishakuwa. Onge Mungu haiko tena. Mungu haiko tena, yeye ndiye amekuwa nani? Mungu. Biblia inasema kwa sababu hakumwabudu Mungu, kwa sababu hakupatia Mungu sifa zake, pale pale malaika wakakuja akapigiwa akauliwa mbele ya watu. Kuko hatari wakati ya uabudu Mungu. Kuko hatari wakati ya uabudu Mungu. Wakati haupige magoti mbele ya Mungu, hauogope hata. Kuko hatari. Kuko hatari. Kuko hatari kubwa sana. Ndio Mungu anapenda sie wanadamu, sie wa Kristo, tumuogope, tuogope ukubwa wake, tuogope ukubwa wake na tumuabudu, tupige magoti, tulie mbele zake. Wakati atakuta kwamba tumepiga magoti, tumemwabudu, naye anasema sasa neno ya ufalme. Mshaona vile President anafika huko mvile, hey, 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 president, president. Watu wanasema hey, hey, hey. Sa mfalme, sa president anaenda na vile ile manyimbo zote, hasa kumwisho anasema namoni mie nitafanya hiki na hiki na hiki. Nyimbo wote, oh! Kitu kingine, bo nitawajengea kilalo mimi na nini. Hey! Nitafanya hiki na hiki na hiki. Hey! Jia nini? Alikuta kwanza watu walishafanya nini? Walishamsifu, walishamwabudu, walishampatia nini? Sifa. Na c'est la même chose avec Jésus. Jésus akakuta kwamba mie na wewe tuko na muogopa, tunamuabudu kwa roho na kwa kweli, hapana kwa ujanja. Jésus Christ va faire une chose dans notre vie. Jésus atafanya kitu mu maisha yetu. Kuna mtume mmoja ambaye jina lake Petro. Petro wakati anafika kule kwa Kornelio, Actes des Apôtres 10:26. Wakati anafika pale, Biblia inasema kwamba wakati wameenda ona kwamba ni mtume wa Yesu ndio mwenye anafika kwa Kornelio. Biblia inasema seme Kornelio sasa aliona Petro akapiga magoti. Wakati alipiga magoti mbele za Kornelio, ilikuwa namna gani? Biblia inasema seme Petro yeye peke peke akashimamisha ule Kornelio akasema nini? Sipendi ushimama na mie peke, na mie hapa niko mtu mwenye anastahili kupigiwa magoti ni nani? Ni Yesu. Akashimamisha ule mtu. Leo pastere nani ama revera nani mwenye ataitika aache utukufu yote aipatie Yesu? Kwa mfano pale Mathayo unaenda ambia ule uti Monseigneur, ale toka kwa ile kiti yako, uache hapo kile kala huko kwenye wengine. Atafuata sema ya. Huyu anaoneaka watu kabisa. Jo kuko watu walishaka kamata pouvoir ya Mungu. Nakumbuka sasa tulienda hubiri Mkuna na kule nani Butaira. Unasikia mtoto anafuata sema sie Mungu wewe huku kwetu ni padiri. Anafuata regretter sema watu washakamata pouvoir ya Jésus. Njoo sie tusikuwe miongoni yao. Sie tuabudu Mungu, tumulilie, tupige magoti, tulie mbele zake. Wakati unaomba Mungu, usiombe sawa watu wenye wanakuwa huku mvichumba chumba, yeye kuomba Mungu yake washa moto. Hapana, haiko ile njoo kuomba Mungu. Wanakukamata, wanakusungulusha, wanakupiga chini bu. Ile haiko njoo kuomba Mungu. Mnanisikia ba mama yangu wa dadangu? Yaani kuomba Mungu ni wakati kwanza umejua ukubwa wake, unapiga magoti, Unamulilia, unamuabudu, na yeye peke peke anasema a, nimeitika. Unahitaji nini? Naye anakupatia. Hapana tu kusema washa, washa moto, washa, washa. Sasa, washa moto kunini? Yaani huyu Yesu, lengo langu ni kwamba niwaambie kwamba usikamate utukufu ya Yesu. Yesu ndiye anastahili kuabudiwa. Na wakati unamwabudu, yeye atakupatia ufalme, yeye atakupatia afya, yeye atakupatia chochote, paske umemrudishia yeye nini? Utukufu yake. Unaona tunakuwa na chao, tunaona sana tuseme, ha, wamizilimani wa mubaya. Bo, ni wapagani hatukatala. Mimi kuko vitu vimwa vimwa niwaambie. Unajua wale wanaombaka mara tuseme mara tano hata siku, eh? Mesia wa Kristo kumbe ni zaidi. Juu ya nini? Yeye walimwambia kia kwa nafika mbele ya Mungu, alilie Mungu maisha yake. Mungu, nimefika tena mbele yako. Mungu nisaidie, nisaidie. Hata kama ni wapagani, kumbe sie wenye tuko na Mungu wa kweli. Kumbe sie ndio tunaomba vile. Usimalize journée na upige magoti mbele za Yesu. Journée unalamuka, donc unatoka kukitanda mara moja unaitupa kule. Wakati unaitupa kule, ale mara moja oye nje, ale nifanye hivi na hivi, ale unaenda maprogram. Unatoka kule, unaenda sema sema sema, unasema sema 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 kule. Unafika tena kuimba kuvende. Wewe vende unakula na kuomba hapana, mara moja kukitanda dreni nilitupa hivi. Ale tena unajifunika. Sano. Kamata wakati ya kuabudu hata Mungu, hata 5 minutes, hata 10 minutes, hata 20 minutes. Ndio maana nilikuwa naambia watu wengine niseme, ukipenda kama unaona kuko dhambi yenye ushakashindwa kutoka ndani yake, yenye ushakaona kwamba imekuwa mzigo kuwewe, kamata vipindi vya kukua naomba kama Daniel. Daniel alikuwa naomba 3 fois par jour. 4 heures yeye ndio ule kumaombi mpaka 6 heures. Iko kumagoti iko naomba. Mpaka 6 heures. 12 heures yeye ndio ule mpaka 14 heures. 19 heures yeye ndio ule kumagoti mpaka 21 heures. Analala. Dhambi itapata nafasi wapi? Unakuwa bien. Juu inaomba kukuwa na abudu Mungu. Tunamwabudu yeye, ndio mbaba yetu. Tunamuogopa. Unaogopa Mungu. Usiende ingia muvituruturu, hapana. Ndio tuko mbele ya Yesu, ametuita, tumeokolewa kwa neema. Me hawezi tuita tena tuongeze tubakiria muvituruturu, hapana sana. Asha tuokoa ndio. Me tuishi katika maisha ya kumuogopa na ya kufanya nini? Kumwabudu yeye peke. Mwenye alituokoa akatutosha mbali, ule ndio mwenye tuabudu. Amina, amina.
Amen.
Kwa kwenda maliza, ninawasomea parke puke tuombe Mungu. Ninapenda sasa kila mtu ajue kama wanaabudiaka namna gani, pasiko tuko tunajifunza kwa kumaliza sasa. Zaburi 95 verset 1 à 5. Uangalie kama utakuwa na abudu namna gani, sawa? Jua sikwambie abudu Mungu. Eba tunakuabudu, e Baba tuna. Bo, eske ile kuabudu ni namna gani? Inaomba mjue kama wanaabudiaka namna gani. Hata hawa watoto wote wenye biko humu wajue ukubwa ya Mungu. Vyote venye uko nafanya, kontrole venye uko nafanya, masemi yako, kuwaza yako, kutembea yako, eske ni kuabudu Mungu? Haiko tu kuyaimba kuomba, hapana, ni pia hakika kurudishia Mungu ukubwa wake katika yale anayokufundisha. Tukamate Zaburi 95 95 mstari wa kwanza kuendelea, nasomeka hivi: Kujeni tumwimbie Bwana, tufanye shangwe kwa Bwana wa wokovu wetu, tuje mbele yake kwa asante, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkubwa na mfalme mkubwa juu ya mbingu yote. Mabonde yote ya nchi ni mikononi mwake. Pahali pa juu pa milima Ni pake vile vile. Bahari yake naye aliifanya, na mikono yake ilifanya nchi kavu. Kujeni tuabudu. Verse sisi ndio nilikuwa natafuta. Kujeni tuabudu na kuinama, tupige magoti mbele ya Bwana mwenye kutuumba, kwa maana yeye ndiye Mungu wetu. Kuabudu namna gani? Aseme kujeni tuabudu, de kuinama, trois
Magoti.
kupiga nini? Kupiga magoti. Ndio maana Biblia inasema vile mwenye iko na abudu daboro, kitu cha kwanza aone ukubwa wa Mungu mwenye alimuumbaka. Juu kama unajua ukubwa wa Mungu wako mwenye alikuumbaka, Yesu iko na kuchunga mchana na usiku. Kama unajua ukubwa wake, wakati unasema useme hapa nina muabudu, ninakwambia hata unavala veste ya ye, unavala nguo ya ye, hata uko na titre ya ye, hata uko mfalme ya ye, hata uko na connaissance ya namna gani, utafanya nini? Utapiga nini?
Magoti. Amen.
Utapiga magoti, unamwabudu, unainama pie. Alama ya kupiga magoti wakati unataka abudu Mungu ni wakati unajinyenyekeza, unaenda jionyesha kwamba wewe hauko kitu, lakini yeye ndio afanye nini? Yeye ndio ainuke, wewe unashuka, lakini Yesu afanye nini? Ndio maana Biblia inasema mkitabu cha Wafilipi 2:10 mpaka 12 inasema kwamba amepewa jina linalokuwa juu ya majina zote. Kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe mbinguni na wapi? Na duniani. Vile Mungu ni mmoja mwenye tunapasha kuwa napigia magoti, mwenye anastahili kuabudiwa. C'est seulement Jésus. Jésus Christ yeye peke peke. Unapiga magoti, unaanguka mbele yake, unamulilia Papa, je suis devant toi. Hautaona veste, hautaona super, hautasikia mwenye iko pembeni yako. Paske unaenda ona wakati tunaweka naomba, wakati unasikia mwingine unasema, "Oh baba, ninahitaji niuze nyumba, ninahitaji niuze, baba unisaidie magonjwa." Na wewe mwenyewe uko naombea pembeni yako unasema, "Oh baba, magonjwa, eh baba." Uko unaendea maombi ya mwingine, vile hauko kwa yako.
Ya mwingine.
Wakati tuko mbele za Mungu, kila mtu anaongea na nani?
Na Mungu.
Donge wewe vyako, wewe peke na Mungu, mie peke na Mungu, na ule yeye peke na nani?
Na Mungu.
Vile usiku kama uko nasema na mie, uko naomba, uko naomba mimi uko nasikia, Bwana tazama, niko nasema hapa, Bwana, Bwana utakaponitendea hivi, Bwana nitakutumikia. Na uko nasema hapa, Bwana nitakutumikia, Bwana. Uko naendea maombi yangu, hauko maombi yako. Me kama unajua mwenye uko naomba, hautapitia mvyangu, uko pale uko concentré wewe peke. Wewe na nani? Na Mungu. Mwenye iko na kusikia ni nani?
Ni Mungu.
Umeshuka umemwabudu yeye peke. Amin, amin.
Amen.
Yesu yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Yesu ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Yeye ndio anasema, Biblia inasema kila ulimi ukiri kwamba yeye ni Bwana na kila goti lipigwe kwa dunia, kuzimu, hata mbinguni, mbele zake kila mtu, kila ulimi, kila goti. Hata ulikuwa mtoto, hata ulikuwa baba, hata ulikuwa sijue nani, kila mtu mbele za Yesu afanye nini? Apige magoti, aseme na Bwana, amwabudu pasipo orgueil. Haiko vitu vya orgueil. Wewe tu piga magoti, sema na Bwana, na yeye atafanya nini? Na yeye atakushibia. Katika hali ya kufunga, paske tuko naendelea kuomba. Kuna historia ya mtu mmoja hivi mwenye nilikuwa napenda msikie gisi yeye alifika mbele ya Yesu akamwabudu. Shetani kule aliambia Yesu akasema nini? Kama ukipiga magoti mbele yangu nitafanya nini? Ukipiga magoti ukiniabudu nitakupatia falme, falme, falme. Alikuwa ni shetani. Sasa huyo Mungu mwenye yeye ni original, unapiga magoti mbele ya Yesu, unamuomba. Kwanza tu Yesu atakuachaka tu hivi? Hawezi kuacha. Unamwabudu, unamwabudu katika roho na kweli bila distraction. Ataitika wakati yako ipotee bure? Hapana, impossible.
Yeye iko fidèle. Biblia inasema yeye ndio kweli, il dit la vérité. Kama unasimama mbele yake unamwabudu, yeye iko tayari atakutendea. Il est fidèle, ni mwaminifu wa kweli na wa haki. Siku tutaanza mwezi wa kwanza janvier, nitaleta sasa sujet ya kuonesha kama kila mtu kumbe atayarishe venye Mungu amtendee mwane prochain. Kila mtu avitayarishe, ukuwe mtoto ukuwe mkubwa, kila mtu avitayarishe. Ile sujet tutaenda nayo, tutaenda angalia gisi mwaka itaisha, Mungu yeye peke peke anaisha fanya kazi. Amina, amina, amina.
Amen.
Marko 1 verset 40 inasomeka hivi, na ngoza usomi katika jina la Yesu na tuko naenda kumaliza. Inasomeka hivi: mtu mmoja mwenye ukoma alikuja kwake Yesu akamwomba akisema, akipiga magoti mbele yake akamwambia, kama ukitaka unaweza kunisafisha. Akamhurumia Yesu, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, ninataka, safishwa. Mara moja ukoma ulimuacha, akasafisha. Lakini Yesu alimuondosha akamwagiza akasema, usimwambie hata mtu mmoja, lakini kwenda ukajioneshe kwa kuhani, utoe vitu kama alivyoamuru Musa juu ya kusafishwa kwako. Tunaweza nikaachia pale. Usi ni mtu mwenye alikuwa na magonjwa, eh? Au ni mtu mwenye alikuwa iko na hitaji, alishakagonjwa ukoma, unajua ukoma kule. Ukoma iko magonjwa ya mubaya. Ndio magonjwa yote ya mubaya ni ukoma. Ndio mkoma kisha naikala pale, kwa mfano unaikala na hapa, unaweza ona tu kidole kinaanguka pa, ha? Kidole kimekatika. Lisikio tu unaona linazinyorora pa, ha? Lisikio limekatika. Unaweza ona tu na mkono inafuata katika inaanguka. Ile tu mkinani wanasema vaha. Ndio vaha. Ah, voilà. Donc magonjwa ya mbaya. Me huyu mwenye alikuwa iko na ile problem. Biblia inasema kwamba yeye alijua secret. Secret ni moja, alifanya nini? Alifika mbele ya Yesu akapiga nini?
Magoti.
Akamwambia na donc kupiga magoti ni alama ya kuabudu. Unasikia? Vile kupiga magoti unaabudu kitu. Unakuwa unaabudu kitu wakati unapiga magoti mbele ya kitu. Tu adores ça. Yesu wakati anaenda ona huyu mtu amekuwa ni mgonjwa iko na ukoma. Biblia inasema huyu mgonjwa alikuwa anapiga magoti mbele ya Yesu. Wakati unapiga magoti unaabudu huyu Mungu mmoja, ni alama ya kuonesha unyenyekevu. Tu montres ta soumission. Unaonesha kwamba wewe uko incapable, hawezi chochote bila yeye. Unaonesha kwamba bila yeye tu es faible, hautaweza chochote. Ndio unapiga magoti mbele yake. Na Mungu hawezi kuachilia. Hata ilikuwa yeye. Biblia inasema wakati alipiga magoti akaambia Yesu nini? Aseme, Papa, kama ukitaka. Mnasikia maombi? Maombi yake anaambia Mungu, kama ukitaka unaweza kufanya nini? Kuniponyesha. Vidile maombi haiko wakati unafika mbele ya Mungu, Baba, ulisemaka tutakuwa makichwa, hapana kukuwa mkia. Angalia nishakuwa mkia, nishakuwa mkia. Baba. Ile ni maombi ya empoli. Mungu ndio mwenye anakamata uzima yako, ndio anaishi. Biblia wakati unafika mbele yake, musiplie, mulilie. Huyu anasema nini? Kama ukitaka. Vediri kujibiwa na Mungu inafatana na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Si Dieu veut, si tu veux. Hautakuwa unaimpose Mungu, no. Kitu cha kwanza anafika anapiga magoti. Vediri anaonyesha kwanza submission yake. Kitu cha pili mumasemi yake anasiplie Mungu. Papa, siku zimekuwa mingi, nifanye nini bila wewe Jésus? Oh papa, oh mon Dieu, papa, papa, unalia, unalia mbele za Mungu au mbele za mtu. Wakati tunakia kwa kanisa hivi hapa tuko kwa hospitali. Ni hospitali. Unajua kwa hospitali kuna wana namna gani? Wagonjwa wa malaria anakuwa pale. Wa nani wa manyoka anakuwa pale. Wa aksida iko pale.
Mwenye anagonjea kwa mfano kaseri naye iko hapa. Kila mtu iko kukitanda pale na nini na serumu. Na kila mtu anakuwa analia gisi anasikia mwili yake, sawa? Na wakaseri iko pale. Kila mtu iko gisi unasikia maumivu yake, sawa? Na wa malaria iko pale tu, iko pale, yeye hata sema hata anasikia tu serumu iko pale, iko natifikia mwili. Wa aksida mungulu washaikata washakaipandisha pale, iko tu pale, maumivu na iko pale. Na njoo vile tunakuwa mbele za Mungu. Mbele za Mungu wakati tumekuya muomba, kila mtu iko na hitaji, kila mtu na hali yake, na kila mtu gisi anasema na Mungu mwenye alimuleta. Njoo usifate vyangu na mie nisifate vyako. Mie na wewe tumekuya abudu Mungu, tulilie ule Mungu mmoja, na ule Mungu mmoja hawezi. Biblia inasema seme wakati huu alikuya akamulilia, akamsipilia, akamwabudu. Na Yesu akasema ninataka kuwa msafi, kuwa msafi, uponyeshwe, ninakupatia, ninakuexauce. Na Yesu akamuexauce. Njoo na wewe muhitaji ambao unakuwa nayo, ukimwabudu kwa roho na kweli, ukipiga magoti, ukinyenyekea mbele yake, Yesu hawezi akakuacha. Yesu atakujibia na atakutendea. Tushangilie neno la Bwana kwa siku ya leo. Bwana awabariki. Amina. Amina. Asante. Basi tutafikia kwa kipindi cha maombi. Kama utakuwa na hitaji, utaenda ukashuka mbele za Bwana, na Bwana hakika yeye mwenyewe ambaye amesema ni Mungu, yeye Mungu ambaye anayekuwa juu ya yote, tuende shuka mbele zake na hakika tumwabudu na hakika tumuombe yale ambayo tunakuwa nayo. Tuende mimi na wewe kwa maombi. Baba yetu, wewe ambaye ni baba yetu, hakuna mwingine kama wewe, unatosha, unaenea Yesu. Nimefika mbele zako siku ya leo Yesu, nimesikia neno lako kwamba Bwana ni kuabudu wewe Mungu uliye wa kweli, wewe ambaye unaishi unatawala Papa, hakuna mwingine kama wewe. Kumbe wewe ndio Mungu pekee. Umesema nisikufananishe na Mungu mwingine, nisikufananishe na sanamu. Wewe ni Mungu uliye hai, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Papa, nimefika mbele yako siku ya leo, ninakuabudu, ninakurudishia sifa. Wewe Yesu Mungu wangu, wewe Yesu kimbilio langu, wewe Yesu msaada wangu, wewe Yesu kimbilio langu. Ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakusifu asubuhi ya leo. Asante kwa kunifikiza asubuhi ya leo mbele zako. Ninaabudu jina lako, ninakuinua wewe mfalme, wewe ndiye Baba, hakuna mwingine kama wewe Papa. Ninakulilia Papa asubuhi ya leo Bwana, acha basi upokee sifa Papa, pokea maabudu Papa, pokea maabudu Papa, pokea maabudu Yesu. Wewe ndio Mungu pekee, wewe ndio unastahili kuabudiwa, wewe ndio unastahili kusifiwa, hakuna mwingine kama wewe. Nimefika mbele yako Yesu, ninakurudishia maabudu, ninakurudishia sifa, ninakurudishia heshima Papa. Bakia pekee, wewe pekee Mungu mmoja katika maisha yangu Yesu, katika maisha yangu Yesu, uniongoze, uniambie neno ya mwisho, unitakase Bwana, uniambie yale unayotaka kwa maisha yangu Bwana. Hakika uniimpose comportement, c'est toi seul qui parle le dernier mot. Wewe ndio unasema neno ya mwisho kwa maisha yangu Papa, kwa maisha yangu Yesu. Ninainua jina lako, ninainua jina lako, ninainua jina lako Yesu. Ninapiga magoti mbele yako Mungu uliye wa kweli. Wewe ndiye Mungu wa kweli, wewe ndiye Mungu mkubwa, wewe ambaye umeniumba Bwana. Hakika nisikufananishe na sanamu, nisikufananishe na miungu. Wewe pekee Yesu, wewe pekee Yesu, wewe pekee Papa, wewe ndiye unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kusifiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa. Ninakutapa, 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 ninakuinua, ninakuinua, ninakuinua Yesu, ninakuinua, ninakuinua, ninakuinua Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unatosha, unaenea, unatosha, unaenea. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Nimefika mbele zako Yesu, unatosha, unaenea. Kila mtu katika hitaji yake, enda onesha basi Yesu Kristo Mungu aliye hai, yule ambaye yuko katikati yetu, aende akakufanyia maajabu, akutendee kazi kwa hitaji unayokuwa nayo.